Eneo la Kapolopolo, Moiben, Uasin Gishu. Wakazi wakiamkia moto mkubwa na uliosambaa kwa haraka, wasijue jinsi ya kuokoa mali yao, wakijitahidi kuuzima lakini juhudi zao zikaambulia patupu.
Wakati nilitoka nyumba kuangalia juu nikaona moshi. Nikatoka kwa ploti nikakuja nje kwenda kupata mahali moto ilianzia, imeshika nyumba kabisa.
Wanasema hakuna kilichoweza kuokolewa na hata hakuna wazima moto karibu na eneo hilo ambao wangeweza kuokoa hali yao.
Vitu mingi kweli tulipoteza. Hakuna mtu aliokoa kitu hata moja. Hakuna mtu mwenye alijaribu kuokoa zile vitu zenye zilikuwa kwa nyumba. Na wengi wetu ukituona hivi, wengi sisi ni mazigo. Aswa hata mimi ninajitegemea kwangu na watoto, ninasomesha, sina mume.
Nyingi ya mali iliyoteketea ni ya kibiashara ambayo waathiriwa hujichumia riziki ya kila siku. Mmoja akisema alipoteza mali ya biashara ya thamani ya shilingi nusu milioni na sasa hajui aanzie wapi, na akatoa wito kwa serikali ya kaunti iwasaidie kurejesha hali yao ya kawaida, polisi wakichunguza chanzo cha moto huo.
Jana wakati ni hii kitu ilitokezea, najaribu kuzima moto ikashindikana, mpaka hata masimu, hata simu yangu iko ndani, simu ile nimenunua juu jana yote iliisha. Sasa wakati mimi najaribu kuzima, vijana wakasukuma mimi ndani, akapeleka mimi mpaka shule huko ng'ambo, mpaka saa kitu kama saa 4 wakati moto iliisha, ndio nikarudi. Sasa walichunga mimi jana usiku yote mpaka asubuhi. Sasa mimi nasema mimi sina maneno mengi, vitu ile nilipoteza kwanza biashara kwanza ni vitu karibu 500,000.
Fredrick Wambua, Undugu TV.